Excellency, tukiwa Kasarani niliwa warn hawa, niliwaambia, niliwa warn. Rais akivaa white unaomba ile kitu unataka. Na mkaomba. Si mlikuwa mnataka vitu kidogo. Alikuwa amevaa white. Ile kaunda ya white. Na mlikuwa na mahitaji mumeshukisha. Ati tuchangie, tuchange change, tununue kashamba, alafu sisi tutajenga. Na nikawaona. Aliwaambia aje? Alisema wacha kuchanga. Atawapatia shamba yeye mwenyewe, akawapatia 50 million yeye mwenyewe, na akasema zaidi ya hiyo atawajengea yeye mwenyewe. Si makofi kwa rais wetu. Hakuna kanisa Kenya hii mzima tangu Mungu ajenge Kenya imewahi kupatiwa sadaka ya aina hiyo na rais, kuonesha tu upendo wa rais kwenu. Sasa leo amevaa green. Na mmesikia askofu mkuu akisema green inaashiria nini? Alisema ni haiko, si uponyaji, alisema prosperity, si ndio? Na ustawi. Sasa kazi kwenu, mcheze kama nyinyi. Sasa unajua ni mzuri kujua mdosi wako. Mimi najua mdosi wangu. Najua ile siku ya kumomba na ile siku ya kuhepa tu kusema Your Excellency na kutoroka. Leo ni siku mzuri. Na ile mmeuliza amesikia. Najua tuko na mahitaji hapa, nimeonyeshwa mara nyingi, hata najua watakuonyesha ya ile shamba ambao wanaangalia. We've been working on it na PS Hinga. Hapo awali tulifikiria ni ya county, tumeona labda ni ya national government. Kuna mradi tayari, hiyo mradi iko na mkandarasi, kuna contractor. So tusiweke, wacha rais ataangalia, anajua what we'll do between us and the housing. But unajua ni baba yetu. Biblia inauliza, kuna mtu ataomba baba yake mkate apatiwe mawe, ama ataomba baba yake samaki apatiwe nyoka? Iko? Si huyu ni baba yetu na tumemuomba? Basi. Jambo la pili, kitabu cha Philippians, wa Filipo ama ni Wafilipi, Wafilipi 2:2 inaongea juu ya umoja. Na Paulo anasema basi ikamilisheni furaha yangu. Ikamilisheni furaha yangu kwa kuwa na fikra moja, upendo mmoja, moyo mmoja na nia moja. And that is what AIPCA is doing. May your unity be your marching anthem. Na vile rais alisema, serikali ni AIPCA, kanisa ya Mau Mau ambayo ilituletea uhuru wetu, the spiritual wing of the Mau Mau movement. Sasa tumetoka msituni, now it is a movement for economic prosperity and for the welfare of our people. The spiritual wing must continue to be strong. Inasema how good and pleasant it is tukikaa pamoja kwa amani. Ni kama mafuta hii tumeona leo ikitiririka kwenye kichwa, ikitiririka kwenye ndevu ya Aroni. Isn't that wonderful? Tafadhali mjipigeni makofi watu wa AIPCA. Ya mwisho ili nimwalike makamu wa rais ambaye tuko naye hapa. Pia nimeona tuko na Mheshimiwa Moses Kuria. Moses Kuria ako hapa. Pole nilikuwa sijakuona. Anajitanga jaba ya ndio huyo. Jambo ambalo mama yetu amesema, Your Excellency, is a big problem. Mambo ya madawa na pombe. This morning, Deputy President, nilikuwa nimeitwa kwako, but I was at Kasarani tukiwa na education dialogue pamoja na Waziri Machogu. Na watoto wa Nairobi walikuwa hapo Septemba wamekusanyika wote kufanya dialogue na kusema mambo ambayo inawasumbua. Ukiona hiyo video, Your Excellency, I will share it with you. Watoto wanaongea juu ya vile wazazi wao wanawapatia mfano mbaya kwa ulevi, ile aibu mtoto ako nayo kuokota baba yake kwa mtaro, na ile mambo wanaona, we are losing a generation.
Nimefurahi sana Archbishop Wang'ombe umehubiri about protecting and preserving this generation. Because if we lose this generation, we lose our future. And we are losing them. Wacha niwape orodha wiki hii peke yake, Your Excellency. Tumezika watu. Juzi tumezika ndugu kule Dagoretti South. Kuna George Njoroge na Paul Kamuyu kwa sababu ya pombe. Jana tumezika Richard anaitwa Ferguson kutoka Mutuini. Last week kila siku kulikuwa na matanga, mkutano kila siku, mashakaya. Si ati mtu amegongwa na gari, si ati mtu amekuwa ati mgonjwa na kansa kwa miaka, ni kwa sababu ya sumu ambayo imewekwa kwa chupa ya pombe na vijana wetu wanauziwa. Kuna Mwendi Kishoga last week, Francis Njogu last week. Kuna seremala tunamjua vizuri, tunampenda, anaitwa Dan. He was very hardworking but he was struggling. He died. Surely is this something that we must look at tukifikiria biashara ama tufikirie maisha ya watu wetu? Na ningependa tujiulize, kwa nini vifo haya hatusikii maeneo mengine? Kama ni Nairobi, Your Excellency, it is only Dagoretti South, Waithaka, Mutuini, Uthiru, twende Kasarani, Mwiki, twende Roysambu, Kibra hauisikii. Hapa Bahati hatuisikii. Maktosha, kuna watu wanakufa pombe hapa? Hakuna. Na tunasikia kwa mlima. Hii sumu, is it targeted or what is the problem? I'm very happy, Deputy President, you're leading it. But I can give you the statistics in Nairobi. Tunajua pali watu wetu wako. Kanatiguo? This same army, the spiritual army, please fight, and the fight is by prayers. But mkiomba ile ya maombi, vita ya maombi, serikali iko na silaha, tuko na chiefs, tuko na county commissioners, tuko na admins kwa county government. Tafadhali, na nimeambia wabunge wangu, tumekaa nao. Nimeambia MCAs wangu, tumekaa nao. Your Excellency, 2 weeks ago, I sat with all the regional commissioner, county commissioner, all the DCCs and ACCs wa Nairobi. Tumekaa na regional commander Bungei, all the OCPDs, all the OCSs in Nairobi. We've agreed on this one. Let us not have any political interference. In fact, let us team up to save that generation. Hakuna njia ingine ambayo tutaweza kuokoa hawa. We lose a generation, we lose our future. So kwa hayo mengi, kanisa langu leo I felt so honored vile Archbishop aliita rais na makamu wake to anoint them. Unajua kwa Biblia Samuel, Mfalme David, Daudi aliwekewa mafuta mara ngapi? Matatu, si ndio? He was anointed. Na vile waliitwa, Chairman Paul akaniambia niende, nikamwambia hapana, hii haujipelekangi, unaweza rudishwa. Sasa leo umefika mbele. So mimi nikabaki hapo tu mnyenyekevu. Alafu baadaye Archbishop mwenyewe akaniita kuniwekea mafuta. I am so honored na nasikia kuna nguvu kwa hiyo mafuta ambayo umeombea. Hiyo mafuta, hiyo maji isambae Kenya mzima. Let the river flow across our country to bring unity, to bring stability, to bring prosperity and to bring healing upon our nation. Mungu awabariki kabisa. Sasa ni furaha yangu kumwalika Deputy President ambaye tunampenda, Bwana Rigathi Gachagua, aweze pia akatuhutubia. Karibu sana.